Riziki yako wewe iko kwa nani? Ukikaa ukifikiria, unadhani riziki unaipata wewe inatoka wapi? Kuna mtu ambaye anaweza kukupatia kila mahitaji yako ambayo wewe unahitaji? Haijawahi tokea, hesabu hazisomi. Haijawahi tokea siku ambayo hesabu hazieleweki. Unaanza kufikiria mchana utapita bila ya mimi kula, usiku utapita bila ya mimi kula, lakini wala hukujua. Ukaona umekula mchana, ukaona umekula usiku, ukaona unaendelea kuishi. Na saa nyingine unafikiria kabisa kwamba haya maisha ndio yameshafikia mwisho, lakini bado ukaona siku zinaenda. Na wale wote ambao tunapiga kelele kila siku, bado masiku tunaona yanaenda. Hata tukisema shida ipo, tabu ipo, riziki hakuna, lakini bado siku zinaenda. Kwa nini haujafa katika siku ile ambayo ulikuwa unafikiria kwamba nitakufa kwa sababu ya njaa? Hukufa kwa sababu kuna yule ambaye amekuumba wewe. Lan yatrukuk, hatoweza kukuacha. Kwa riziki yako wewe iko kwa Allah tabaraka wa taala. Riziki haipatikani kwa yoyote kati yetu sisi, riziki inapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anakupa asbabu, anakupa njia, anakupa sehemu ya kutokea, kama alivyozungumza katika maneno mengine. Lakini ndugu zangu, tumekuwa tunafika mbali kumdhania Allah tabaraka wa taala kana kwamba haoni, hajui yale yanayotukumba sisi, hajui njaa zetu, hajui tabu zetu. Tunaenda kuwalalamikia watu, tunataka maisha haraka haraka. Leo unaenda kwa mtu anakwambia, unaanza kumsimulia, shekhe, bwana mimi bwana mpaka sasa hivi sielewi maisha yangu anakoenda, kila kitu naona kimelala. Na yeye anakuja na slogani yake, anakwambia nyota zako zote zimelala, hazifanyi kazi. Al-insan andahu nujum, mwanadamu ana nyota na yeye, mwanadamu ana nyota na yeye. Hebu kaeni mfikirie ndugu zangu, yaani unaenda kumsimulia mtu matatizo yako, anakwambia nyota zako zimelala, inabidi tuziamshe. Insani mithlik, yaani yeye ni mwanadamu kama wewe, anaanza kukujadili wewe. Umeshampelekea vitu vya ajabu, umeshampelekea ulaji, anataka utoke pale, tayari ushamvimbisha yeye tumbo. Wewe bana, inabidi tukufanyie jambo fulani. Na kibaya zaidi ndugu zangu, hasa wale mashehe kama mimi, tumeingia kwenye wimbi baya na chafu zaidi. Kila shekhe utakayemuuliza anakwambia ana tabibu. Kila shekhe umuuliza anasema mimi tabibu, mimi nasomea, mimi natibu, mimi kadha. Yaani kana kwamba kazi nyingine hakuna, basi kazi ambayo tumeiona ni ya muhimu na ni kubwa ni ya kusomea tu basi. Mashekhe tunaenda wapi? Na hili hadhihi risala li jamii shuyukh wal aimma. Risala hii iende kwa mashekhe wote na kwa maimamu wote ambao sasa hivi wamebadilisha, imekuwa mfumo wa utafutaji wote. Itakuwa ni kusema sisi tunatibia, sisi tunasomea watu, sisi tunasomea ruqya, sisi tunafanya nini, tunatoa vitu gani. Imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kama ni riziki imefeli, basi sisi tutaiamsha riziki yako. Angalia Allah tabaraka wa taala anatuambia, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema Muhammad, nani anakupeni riziki nyewe wanadamu? Minas samai wal ardi, kutoka mbinguni na ardhini. Nani anatoa riziki? Nani anatoa riziki zenu? Nani anatoa riziki yetu? Nani anayeturuzuku sisi tukiwa tuna shida, tukiwa tuna tabu? Nani anaturuzuku sisi? Kama kila siku tunawategemea watu, tunawasimulia watu na kuona kwamba wao wanaweza kutuletea riziki, hakuna mwanadamu anaweza kuletea riziki hata mara moja. Hakuna mwanadamu anaweza kitu. Masala ya riziki ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Nilitaka nikupe mfano mwanzoni.
Allah tabaraka wa taala anakupa riziki wewe bila ya wewe kujua, na kuna muda unajisahau kwamba nimeipata kwa nguvu zangu. Wewe una nguvu za kutafuta riziki? Una nguvu? Kama kiamua na nguvu zako ulizokuwa nazo bado hutopata riziki hiyo. Wale walojadiliana wakaona sasa hivi mimi na familia yangu tunashinda bila kula, lakini hawajashinda bila kula. Allah tabaraka wa taala amewapelekea riziki. Inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna riziki tatlubuhu, kuna riziki unaitafuta mahali iliko, unaifuata, unatafuta sababu. Wa hunaka rizqi yatba'uka hata walau kunta fil baiti, kuna riziki inakufuata nyumbani kwako. Wote hapa kila mmoja ni historia ya hii ambayo nazungumza. Kuna siku ulikuwa kwenye mazingira mabaya, hujielewi, lakini riziki ilikuja mlangoni kwako. Unagongewa mpaka unashangaa, mimi nimekuja bwana na ujumbe wako. Hali ilikuwa mbaya. Ni nani huyu? Ni Allah tabaraka wa taala. Laiti kama ingekuwa riziki anamiliki mwanadamu, basi kuna viumbe visingepata kabisa chochote, hata funda la maji wasingepata. Kama mwanadamu angemiliki riziki, hawa wasiokuwa Waislamu hawa hata funda la maji wasingepata kama mwanadamu angemiliki riziki. Riziki ndugu zangu ni iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yako wewe shekhe iko kwa Allah tabaraka wa Taala, wala hakuna mtu anamiliki. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti watu wote hawa wakajikusanya kwa lengo moja tu, tunazuia riziki isiende kwa Shaabani, tunazuia riziki isiende kwa mtu fulani, hawawezi kuzuia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika kwamba riziki utaipata. Na lidhalika Allah tabaraka wa Taala anauliza, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, nani anakupeni riziki nyewe wanadamu kutoka mbinguni na ardhini? Nani anakupeni riziki? Mwishoni wakasema fasayaquluna Allah, watasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayetupa riziki sisi. Sisi tunatoka tu. Mtu mwingine anakuambia nimechoka sana, nilikuwa natafuta riziki bwana kwa nguvu zote. Wewe uwezo huo unautoa wapi? Anta tatlubu asbab, wewe unatafuta sababu tu. Riziki ni Allah tabaraka wa taala. Wangapi wametumia nyakati zao zote lakini hawakupata kile ambacho walikuwa wanakitaka. Hawakupata tena kwa wakati, hawakupata kwa wakati. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka tu, anakuchelewesha tu, kuna muda atakuja kukupa hiyo riski ambayo unaitafuta sasa hivi. Kuna watu wanategemea nitaka nipate leo leo, hupati leo leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua akupe lini. Sasa hivi tumekuwa na mtihani mkubwa sana. Ukiingia kwenye mitandao unawakuta mashekhe wamevaa vilemba vikubwa, makoti makubwa, wanasema tunatibia, tunavuta riziki yako, tunakusogezea riziki kama ilikuwa mbali, tunakufanyia kadha. Nyinyi mashekhe na maimamu, nyinyi mnaenda wapi? Madha turiduna min Allah, mnataka nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu mlizokuwa nazo? Hiyo elimu mliokuwa nayo kwa nini msiitumie kufundishia watu badala ya kuwadanganya watu? Sasa hivi mashekhe na maimamu tumeonekana matapeli yani. Tukidhihiri sehemu tu watu wana wasiwasi na sisi. Shekhe atatangaza sasa hivi kwamba anajua kutibia. Kuna tiba ambazo kisheria zinakubalika, lakini hii za kusema shekhe wewe una tatizo fulani, shekhe kadha, si kuna bundi, si vitu gani, hivyo sio elimu za mashekhe. Hizo sio elimu za mashekhe. Mashekhe wanaelezea elimu ambayo wameirithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaumwa nini shekhe? Mimi najisikia kiwiliwili kizima kinauma. Haya, soma suratul Fatiha 7 marat bas. Soma suratul Fatiha mara 7, خلاص nenda nyumbani kwako. Akihitaji mwambie sehemu inapouma ashike ile sehemu. Kwa mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shika ile sehemu inauma, kama ni mkono basi shika ile sehemu panapouma, alafu soma maneno haya hapa. Hivyo ndo alivyokuwa anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sehemu inauma ndo nakwambia, kama ni shekhe au imamu akwambie ushike ile sehemu inauma, lakini kuanza kukwambia wewe inaonekana kuna mgogoro, wewe inaonekana kuna jambo limejificha, hii sio katika kazi ya mashekhe.
Hii ni shirki na shirkan bawahan, na ni shirki ya moja kwa moja na ni shirki iko wazi. Ukiona kuna shekhi wa aina hii anakwambia riziki zako zimefeli, mkimbie, anakupeleka pabaya.